Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Mwenyezi Mungu pale Mwenyezi Mungu alipomsifia kwa kusema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ni wiki nyingine tena ya pili kulingana na maombi ya watu, namna gani walivyoweza kufaidika na kuona ubora na uzuri wa mafuta ya dhahabu kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, wakaomba ya kwamba mafuta haya yaendelee kuwepo mpaka wiki ya pili, kwa maana pia hata ile ofa nayo pia iendelee kuwepo mpaka wiki ya pili. Sasa wahenga wanasema wengi wape biidhnillahi tabaraka wa taala, na sisi tumelipokea na sasa tunaendelea. Huu ni mwendelezo wa wiki ya pili ya mafuta ya dhahabu kwa idhini yake subhana. Ama leo kipindi chetu biidhnillahi tabaraka wa taala, tunaanza sasa katika kipindi chetu kwa ajili ya kuelezea mafuta ya dhahabu yaliyokusanya takriban mimea 10, ambayo mmea iliyomo ni mmea wa mafuta ya mronge, mafuta ya chikichi, mafuta ya alizeti, mafuta ya nyonyo, mafuta ya komamanga, mafuta ya alkasusi, mafuta ya uwatu, mafuta ya habat sauda, mafuta ya mrehani na mafuta ya tini. Leo tunaelezea mmea wa tini kwa idhini yake tabaraka wa taala. Mmea wa tini umetajwa katika kitabu kitukufu cha Qur'ani kwa sababu Mwenyezi Mungu ipo mimea ambayo ameitaja moja kwa moja kwa majina ya hiyo miti au hiyo mimea, na ipo mingine ambayo yeye hakuitaja kwa majina moja kwa moja, bali inabakia katika dhamira tu, katika hali za namna hiyo. Sasa miongoni mwa mimea ambayo iliyotajwa moja kwa moja katika kitabu kitukufu cha Qur'ani ni mmea wa tini. Allah tabaraka wa taala anasema watini wazaitun waturi sinina wa hadha albaladi alamin. Ya salam. Allah ameanza kwa kuapa na apa kwa mmea wa tini. Allah huwa haapii vitu vya ajabu ajabu, vitu vya hovyo hovyo. Yani akiapia kitu basi lazima wewe utafakari, kwa nini Mwenyezi Mungu kaapia tini? Kwa nini asiapie mpapai? Bwana Kimata.
Naam.
Kwa nini asiwapie mpera?
Mwembe.
Akasema wajawaf, na hapa kwa mpera.
Akaapa kwa mmea wa tini.
Hapa kwa korosho. Kaapia tini kwa sababu kuna mambo mazito yaliyomo ndani mwake.
Naam.
Sasa watafiti wa mimea na wataalamu wanachunguza maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaapia mmea wa tini? Kwani kuna nini ndani yake?
Naam.
Kwa nini asiapie kama vile nilivyosema? Kwa nini asiapie labda mchungwa?
Mpapai.
Mpapai.
Mpera.
Mkorosho.
Au mng'oko. Hivi mng'oko.
Au mng'oko. Kwa nini asiapie mng'oko?
Ming'oko ile.
Ming'oko.
Sasa ming'oko Kiarabu kitakuwa pia na mimi.
Mchokozi.
Huyu mdogo wangu ana sibrangi.
Mpera amesema.
Sasa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akasema watini, na pia kwa mmea wa Sasa watafiti wakaenda kuangalia mmea wa tini kwa vyombo maalum, kwa namna gani wenyewe unaweza ukaleta faida katika afya na mwili wa mwanadamu.
tini.
Sasa isikilize hii watafiti hawa wanavyosema. Anasema inna zaita tini, kwamba mafuta ya tini huwa ibarat an zaiti almustakhrij min budhuri tini, ni mafuta yanayotokana na mbegu za tini. Wa huwa zaiti tabi'i mi'atu aslu mia, na ni mafuta ya kawaida ambayo hayana shida nyingine yote kwa 100%, ni mi'atu aslu mia, mi'atun aslu mia, yani mia kwa mia yako safi kabisa, yani hayana shaka, hayana mushkeli.
Lakin launuhu asfar maili ila akhdar, rangi yake ni ya manjano ambayo kama inaelekea elekea kwenda kwenye ukijani. Yustakhdamu fi adidi min alkhultati tabiiya lilinayati bilwajhi, na watu wengi sana huyatumia mafuta haya ya tini kwa kuweza kuondosha michirizi ya aina mbalimbali katika mwili wa mwanadamu na hata yale makovu makovu na madotidoti yanayopatikana katika uso wa mwanadamu. Kamukawinun asasi, kama kitengenezo, kama kisuuzio kilichokuwa cha asili katika hali ya namna hiyo. Liihtiwaihi ala nasabati aliya min alfitaminati bau 5, kwa namna ambavyo mafuta haya ya tini yamekusanya kiwango kikubwa sana cha vitamin B5 wal ahmad ad-duhuniya al-asasi, lakini pia na mafuta maalum kabisa ambayo ni ya kiasili yanapatikana ndani mwake, wal omega 6 na omega 6 inapatikana ndani ya mafuta ya tini, wa madadatul aksida na antibiotiki maalum zinazopatikana ndani mwake, wala adidi min almaadini alasasiya, na madini ya aina mbalimbali ambayo ni asili na ni chanzo cha maisha ya mwanadamu kwenda sawa, kuishi vizuri mwanadamu lazima ahitajie mwanadamu madini ya aina mbalimbali. Bwana Kimata, leo hii ikitokelezea mtu hana mwili wake umepungukiwa na magnesium, huyu atakuwa na tatizo.
Ndio. Ndio.
Ikitokelezea mtu akiwa na shida ya calcium, manake anaweza akakumbana na tatizo la mifupa.
Naam.
Mtu akiwa anatokea na tatizo la fosfura, atakuwa na matatizo tu.
Naam.
Mtu akikosa enzyme atakuwa na matatizo, madini ya zinki, madini ya chuma na kadhalika. Lazima mwili utapoteza mwelekeo na hatimaye mtu huyu atakuwa ni dhaifu.
Dhaifu likhali.
Unaona eh? Sasa wataalamu wakasema kwamba ndani ya mafuta ya tini kuna adida min almaadin alasasi, kuna madini ya asili kabisa ya asasi kabisa ya maisha ya mwanadamu. Ili mwanadamu aweze kusonga mbele kiafya, lazima awe na madini kama hayo ambayo hutoyapata sehemu nyingine zaidi ya mmea wa tini. Ingawa sehemu zingine zipo, lakini na huu mmea wa tini pia upo, na pengine unaweza ukawa umezidi kiwango kuliko mingine katika hali ya kutofautiana. Sasa wayutabaru zaiti tini, imekubalika kwamba mafuta ya tini min zuyuti nadratin wa thamina, nasema ni mafuta ambayo yana nadra sana kupatikana, na hata sisi katika kuyapata mpaka kuja kufanya michanganyo yetu tumefanya purukushani si kidogo, bwana Kimata, nadhani unakumbuka namna gani tulivyokuwa katika hali mpaka tunafokeana kwenye simu.
Naam.
Bana, mbona uleti bana wewe? Bana, unajua na ulimwengu wa sasa nao umeshaharibika. Ukiona mtu tu amekucheleweshea wakati umeshamlipia pesa, unaona huyu kashanipiga ni.
Mtu kashachukua pesa, Kashaingia mitini.
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo unakuta kwamba tumepambana mpaka na yenyewe kuja kuyapata, na ndivyo hata wanawazuoni namna gani walivyoeleza ni zuyut nadra wa thaman.
Naam.
Nasema ni mafuta ya nadra sana kupatikana, lakini pia ni mafuta yenye thamani kubwa kabisa kabisa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hata watu tunavyowafanyia shilingi 5,000 kwa maana ya mafuta ya dhahabu ambayo ndani mwake kuna mimea, kuna mafuta ya mimea aina 10, miongoni mwapo ndio huu mmea wa tini.
10 Tini.
Kufanya shilingi 5,000 haina maana kwamba haya mafuta hayana thamani, bali ni upendo wetu, yani ni mahaba yetu kwenu ninyi kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Illallah Muhammadur Rasulullah.
Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo asema kama annahu amin wala yahtawi ala ayi alwan, lakini pia haya mafuta ni mafuta amin ya amani na salama. Hayana kusema kwamba nikinywa haya mafuta taenda kudhurika.
Naam.
Wataalamu wanasema ni mafuta aminu, yenye amani, yenye kuaminika, yenye salama ndani mwake katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo njooni ndani ya wiki hii, ni wiki ya pili, wiki ya mafuta. Njoo tunywe mafuta ya dhahabu ambayo ndani yake kuna mafuta aina 10 ya mimea aina 10, ambayo moja ya mafuta hayo tunayoelezea ni mafuta ya mmea wa tini. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema watini, na apa kwa mmea wa tini.
Katika hali za namna hiyo. Sasa utaenda kuyapata wapi? Ni siku ya Ijumamosi na siku ya Ijumapili. Ndani ya wiki hii nzima ni siku ya ofa maalum ya mafuta ya tini. Njoo upate mafuta ya tini ya kunywa, mafuta ya dhahabu ambayo ndani yake kuna mafuta ya tini. Utapata ya kunywa, lakini pia utapata ya kuchua. Tuchue miili yetu ili kuondokana na udhaifu wa viungo vyetu katika hali za namna hiyo na maradhi ya aina mbalimbali ndani ya nyumba ya tiba na dua kwa ofa maalum ya shilingi 5,000 tu. Na hii ofa maalum ya shilingi 5,000 maana yake ni kwa chupa moja, na hii chupa moja si kwa maana ya dozi, bali dozi itategemeana na tatizo lako namna gani lilivyo. Ndipo daktari bingwa au mtabibu wetu bingwa wa nyumba ya tiba na dua Sheikh Hamis Suleimani atakueleza kwa tatizo lako hilo chukua chupa 5, au kwa tatizo lako hilo chukua chupa 10, au kwa tatizo lako hilo chukua chupa 20 na kadhalika, katika hali ya namna hiyo, au chukua chupa moja pia, yote yanawezekana katika hali za namna kama hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa unaweza ukaipataje nyumba ya tiba na dua? Ni kwamba kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91 au kwa namba ya 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Hiyo namba utaweza kuipata nyumba ya tiba na dua, na hata hapa baada ya kipindi pia namba hiyo hiyo utaitumia ili uweze kupokelewa hapa hapa studio na kuweza kujibiwa majambo yako yanayokusumbua katika maisha yako kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema fawaid zaitu tini. Sasa faida sasa za mafuta ya tini. Maadamu mafuta haya ya tini yataenda kupatikana ndani ya mchanganyo wa mafuta aina 10, aina 9 ambayo yenyewe yatakuwa ni aina ya 10 na kutimiliza mjumuiko wa kuitwa mafuta ya dhahabu. Mafuta ya salam.
dhahabu Kwa hivyo ndugu zangu, mkaribia sana ndani ya nyumba ya tiba na dua. Haya mafuta kwa sasa hivi yako kwenye bei ya hii ofa, kwa vile yalishazinduliwa wiki iliyopita ambayo ni Jumamosi na ile Jumapili, na ofa bado inaendelea. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe njoo siku ya kesho utapata kwa hiyo hiyo ofa ya shilingi 5,000. Hii ofa itadumu ndani ya wiki hii mpaka siku ya Jumapili. Kwa hiyo ndugu zangu tunawakaribisheni katika hizi siku zote mpaka siku ya Jumapili. Hiyo ofa ndo itaenda itakuwa mwisho, na baada ya hapo atarudi kwenye bei yake. Kwa hivyo mimi niwakaribishe sana ndani ya nyumba ya tiba na dua. Haya mafuta yana faida mbalimbali, na haya mafuta yako kwenye package aina mbili. Package ya kwanza ni mafuta kwa ajili ya kunywa ambayo yanatibia maradhi ya ndani ya mwili, maradhi mbalimbali ambayo yanapatikana ndani ya mwili kama vile kusafisha utumbo, mile mirija ya damu na maradhi mengine mengine. Na haya mafuta ya pili ya pakeji ya pili ambayo ni mafuta ya kuchua yanatibia maradhi yapatikanayo kwenye ngozi au mifupa. Unatumia kwa kuchua, unachua kwa nguvu kabisa ndani ya ngozi zetu na yataanza kukuletea mabadiliko, wewe mwenyewe utaona. Kwa hiyo ndugu zangu, niwakaribishe sana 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 siku ya Jumamosi na Jumapili. Pia vile vile unaweza ukaja hata kwa siku ya kesho. Nyumba ya tiba na dua inakuwa wazi kuanzia asubuhi majira saa 2 na mpaka jioni kabisa. Karibuni sana ndugu zangu.
Naam, sasa twende tuone nini faida ya mafuta haya ya dhahabu. Maadamu kama mtu atapata kuyanywa na kupata kuchua mwili wake, maadamu ndani yake kuna mafuta ya tini, basi ataenda kupata faida kadha wa kadha. Mwanachuoni huyu anaendelea kuelezea, anasema yunasibu jamii anwai albashar, asema ni mafuta ambayo yanaenda kutengeneza na kuweka sawa eneo lote la ngozi au ujumla wa ngozi ya mwanadamu.
Katika hali ya namna hiyo. Lakini faida nyingine anasema yukafihu sheikhukhat wa yuakhiru dhuhuru tajaid. Anasema mafuta haya ya dhahabu kama mtu ataenda kuyatumia vyema kabisa kwa kuyanywa na kupakaa au kuchua kwa kiwango maalum cha kidozi, basi ataenda kutengeneza kitu ambacho kinachoenda tunachosema kuchelewesha kuwahi kupata au kuondosha zile alama za uzee.
Ndio.
Kuondosha zile alama za uzee.
Uzee.
Alama za uzee zikoje unajua? Kwa maana hivi mtu ana miaka 25, 30.
Ndio.
Muonekano wake ni sawa na mtu wa miaka 50.
45, 50.
Hii ndio alama za uzee. Yaani zimewahi kumtokelezea mapema kuliko hata miaka yenyewe, umri wake. Sasa hili ni tatizo katika hali ya namna hiyo. Lakini wayuakhiru dhuhuru tajaid, lakini pia inaenda kumtengenezea mtu ngozi yake kutokuwa na kukakamaa kwa ngozi.
Ndiyo.
Kukakamaa kwa ngozi. Ngozi inakuwa ni ngumu kweli kweli. Ngozi ukiikuna inatoa unga katika hali za namna hiyo. Lakini wayazilu khututa daqina min alwajhi, lakini pia inatoa vile vimichirizi chirizi au vile vidotidoti vya ndani kabisa katika ngozi ya mwanadamu na hasa katika upande wa uso wa mwanadamu. Lakini pia faida nyingine ya mafuta haya ya dhahabu, maadamu ndani yake kuna mafuta ya tini, mwanachuoni huyu anasema yamnaha alwajhi nadara walhayawiya washabab. Anasema lakini pia inaenda kumuondoshea zile athari za ngozi kama mambaranga mbaranga, lakini kama yale mafuta mafuta yaliyopo ndani ya uso wa mwanadamu au katika ngozi ya mwanadamu, na hata zile wanaita chunusi. Wayahmi min ashiati shamsi dara, lakini pia mafuta haya yanaweza kwenda kumjengea mtu ngozi yake ikawa ni salama yenye ulinzi mkubwa, kwa sababu ya yule ambaye aliyepatwa na tatizo la kuchomwa na jua kwa muda mrefu.
Naam.
Kwa kuwa wapo baadhi ya watu kazi zao za halali lakini ni za muda mrefu akiwa juani.
Ndio.
Sawa? Sasa ngozi ya mwanadamu yenyewe haifikiri kwamba eti kwa sababu kwenye kazi yako ya halali juani, kwa hiyo mimi nisidhurike. Hapana. Itapata madhara kwa sababu ya jua kali linachoma katika ngozi yako. Kwa hiyo kuilinda ngozi yako ni kitu muhimu sana sana katika afya ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kwa kupata mafuta ya dhahabu ukatumia kunywa na kupakaa, maana yake utaenda kutengeneza ngozi yako ikae salama na yenye kuwa nzuri kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Lakini yuratibu bashrata bishakli fial wayahmiha min aljafaf wayakhlisha min albuqa addakina. Asema pia ngozi hii ya mwanadamu itaenda kuwa rutuba, itakupata ile rutuba, yani ubichi ubichi, unyevunyevu.
Ndiyo.
Manake ikiwa ni nyevunyevu, manake hata ulaini utakuja kupatikana.
Ndiyo.
Sasa kuna mtu unakuta ngozi yake ni ngumu ngumu, kavu, haina unyevunyevu, yani hata haizalishi zile enzyme ambazo imekakamaa.
Imekakamaa kweli kweli.
Sasa hili ni tatizo ambalo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala tunaenda kumwomba atuondoshee matatizo ya namna kama hiyo kwa idhini yake Subhanahu subhana. Njoo uyapate mafuta ya dhahabu maadamu ndani yake kuna mafuta ya tini, ambao tini ni mmea huu utakuwa utimiliza jumla ya idadi ya mimea 10 ambayo mafuta yake ndiyo yanakusanya jina kamili la mafuta ya dhahabu. Ndugu zanguni, lakini tunasema mafuta haya ya dhahabu kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, kwa mtu ataweza kutumia tunasema yukhafifu dhaghti dami almurtafi. Mafuta haya yanaenda kupunguza na kushusha na kushusha mpaka ikabakia katika kiwango kinachotakiwa cha presha iliyopanda.
Ndio.
Wale wenye presha zilizopanda, presha zinazopanda, presha unakuta mtu anahemea juu juu, yani unasema mpaka huyu mtu sijui vipi eti. Sasa kumbe ukimpa mafuta ya dhahabu inaenda kushusha kile kiwango cha mpapariko wa mgonjwa kwa sababu ya presha yake.
Na tatizo la pressure.
Na kadiri anavyoendelea kuyatumia yale mafuta kwa kunywa, sawa, tena kwa kiwango cha kidozi ambacho alichopewa, mwisho wa siku shida la presha linaenda kumuondoka kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Iko katika hali ya namna hiyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema watini, na apa kwa mmea wa Tini. Kuna maajabu makubwa sana yanayopatikana ndani yake kwa idhini yake subhana. Kisha mwanachuoni huyu akaeleza tena kwamba kwa mafuta haya ya dhahabu, maadamu ndani yake kuna mafuta ya tini, anasema yukhafidhu mustawa kulusturura daratu fil dami wabitali yukafihu tasallubu sharayin. Ya salam. Anasema kwa mafuta haya ya dhahabu ambayo ndani yake kuna mchanganyo wa mafuta aina 10. Moja ya mafuta hayo ni mafuta ya tini, ndiyo tunayoeleza leo. Kama mtu atapata mafuta ya dhahabu kisha akaenda kunywa na kupakaa au kuchua, maana yake ataenda kupunguza kiwango kikubwa sana cha kulusturula, yani koresto ambayo inasumbua katika afya na mwili wa mwanadamu.
Naam.
Tena kulusturula daratu fi dami, koresto yenye madhara katika damu.
Damu.
Unajua kuna koresto aina mbili.
Ndio.
Kuna koresto iliyokuwa nzuri katika damu na kuna koresto iliyo mbaya katika damu.
Ndio. Ndio.
Wataalamu wa mambo haya nikisema hivyo wananielewa vizuri.
Ndio.
Kuna mtu mwingine atabaki ananiuliza, sasa hiyo koresto mbaya ikoje na koresto nzuri ikoje? Mambo ya kitaalamu zaidi. Kwa hiyo itaenda kupunguza koresto mbaya yenye kudhuru katika damu ya mwanadamu. Na koresto, Bwana Kimata, inapokuwa imezagaa katika mishipa ya damu na kutembea sambamba na damu, inaleta shida katika moyo.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa pia koresto iliyogandamana katika kuta ya mishipa ya damu itasababisha njia ya kupitia damu iwe ni nyembamba mno, lakini pia itasababisha damu kutembea kwa kiwango kilichokuwa cha chini, na hivyo kusababisha moyo usukume damu kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko ile kawaida yake, na hapo ndipo panapopatikana maradhi ya pressure, sijui ya kushuka au ya kupanda, na hata wengine moyo mpana yanakuja kutokelezea hapo.
Ndio. Naam. Pressure.
Na hata hivyo ile koresto mbaya inaweza kuja kudhuru ini, kwa sababu ini ndio moja kiungo ambacho kinachoenda kuisafisha damu baada ya damu kuwa imeshasukumwa na moyo na kuzunguka katika mwili mzima. Kabla haijafika katika moyo inapitia kwanza
Kwenye nini?
kwenye makenika, kwenye gereji yake ambayo ni ini, ili kuiweka sawa na iende katika moyo ikiwa salama. Sasa kama hii itazidi, manake ini lake tena kupata shida katika hali ya namna. Unajua hata damu inazunguka na sumu za aina mbalimbali ndani mwake. Sasa ukichanganya na hizi cholesterol zenye kudhuru, manake ini pia itaenda kupata shida. Sasa wengine ambao wanasumbuliwa na ini, unaweza kukuta kwamba kwa mafuta haya bado ni sehemu mojawapo ya kuenda kutibia tatizo la ini, moyo, kwa sababu umetibia koresto ambayo ndio chanzo cha tatizo kwa idhini ya Tabaraka wa Taala. Njoo yapate mafuta haya ya dhahabu ambayo ndani yake ni mchanganyo wa mafuta aina 10.
10.
Mojawapo ndio mafuta haya yanayoeleza mafuta ya tini. Kwa hiyo tunaenda kuondosha koresto yenye kudhuru, wabitali yukafihu tasallubu sharayin. Na hata hivyo utakapoweza kuyanywa mafuta haya ya dhahabu, basi maana yake utaenda kufanya uzuri wa mishipa ile ya kutembezea damu iwe ni salama na iwe ni imara katika hali za namna hiyo.
Naam.
Unajua wakati mwingine katika mwili wa mwanadamu kuna mishipa midogo midogo sana, yani hata kuonekana kwa macho ya kawaida ni ngumu sana, ambayo nayo inatembeza damu kwa kiwango kinachotakiwa.
Naam. Sana.
Kwa mfano katika kizazi cha mwanamama, nyumba ya kizazi cha mwanamama kimezungukwa pia na mishipa ili kukipa joto linalostahiki ya kuweza kutunza mbegu za kiume na hatimaye hata au kutunza janini yule mtoto anapokuwa katika tumbo.
Ndio.
Sasa kama kizazi kinakuwa ni baridi, maana yake pia moja ya sababu pia ni ule mzunguko wa damu katika kizazi hauko sawa. Umeona bana? Kumbe tunaenda kutengeneza mambo ambayo ni mazito sana, ambayo unaweza kueleza jambo moja likawa lina mzunguko wa mambo mengi sana kwenda kutibia katika hali za namna hiyo. Njoo siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili tufanye uzinduzi wetu kwa mara ya pili, tukanywe mafuta ya dhahabu, tukachue mafuta ya dhahabu kwa idadi ya kidozi. Wallahi nakwambia tunaenda kufanikiwa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanachuoni hawa wakaendelea kusema kwa mafuta haya ya dhahabu ambayo ndani yake kuna mafuta ya tini, tunasema yuazizi quwwata adhami wal asnani wal mafasil lihtiwaihi ala kalsiyum. Sikilize hiyo ndugu yangu, anasema mafuta haya ya tini yuazizi quwwata al'adham, yanarudisha nguvu ya mifupa, yanarudisha nguvu ya Mifupa, lakini wal asnani, na meno, meno yanaenda kuwa vizuri, wal mafasil, na viungo vingine vingi tu vinaenda kuwa katika hali nzuri, liihtiwaihi ala kalsium, kwa sababu ndani ya mafuta ya dhahabu, kwa kuwa ndani mwake kuna mafuta ya tini, ambayo tini imebeba kiwango kikubwa cha madini ya calcium.
Ndio.
Tunaenda kujenga miili yetu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa wale ambao wenye mifupa sasa, shida ya mifupa, sijui magoti yanauma, sijui mifupa ya nyonga inauma, pingili za mgongo inauma, sijui mbavu zinauma, na kila kiungo ambacho kilichoambatana na mifupa, maana yake tunaenda kukitibia kwa uweza wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu mafuta ya tini yamekusanya kiwango kikubwa cha calcium, ambao calcium inapopatikana katika mwili wa mwanadamu inaenda kuijenga mifupa ya mwanadamu, na hivyo kufanya mwanadamu huyu awe strong, aweze kukimbia tele riadha bila kupata maumivu baadaye ya mifupa, aweze kufanya mazoezi kadha wa kadha, hata katika hali tu ya kawaida.
Miguu inawaka moto,
Mababa zetu, bibi zetu, mama zetu, kaka zetu, baadhi utakuta hata ukaaji inakuwa ni tabu, akikaa inakuwa tabu, akisimama inakuwa tabu, kwa sababu mifupa, magoti yanauma, miguu inauma, sijui kiuno kinauma. Kumbe kwa mafuta haya ya dhahabu, maadamu ndani yake kuna mmea wa tini, ambao mmea wa tini Allah tabaraka wa taala katika kitabu kitukufu cha Qur'an anasema watini, anaapa kwa tini.
Ndio.
Tini imeapiwa na Mwenyezi Mungu. Wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kuapia kitu cha ajabu ajabu. Kwa vyovyote vile kuna maana kubwa ndani ya mmea huu kwa idhini yake tabaraka. Na ndio maana sisi tukawafuata wanachuoni hawa waliosema ya kwamba kama mafuta haya ya mimea aina 10 ikikusanyika kwa pamoja, yani thamani yake ni sawasawa na thamani ya dhahabu.
Ndio.
Yani laiti kama mtu angeweza kujua thamani yake, basi wangeweza kuinunua kwa kuikimbilia. Ndio kama jinsi sehemu moja anasema lau kama watu wangejua faida ya mafuta ya tusema, lau kama watu wangejua ubora wa hulba, basi wangeweza kuupanda mpaka chini ya vitanda vyao.
Na.
Kwa maana kwamba ni kitu cha thamani katika hali ya ambao mafuta ya hulba pia nayo yamo katika mchanganyo huo. Mafuta haya ya dhahabu yataenda kupatikana kwa shilingi 5,000, bado ipo katika ofa ile ile, kwa sababu wengi wamesema Sheikh Hamisi Suleimani na mjumuiko wako wa nyumba ya tiba na dua, tunaomba mafuta hayo yaendelee, kwa kuwa wengi wameona faida yake. Wapo ambao waliokunywa na wakaanza kuona ile result yake inajitokeleza. Wapo ambao walienda kuchua, wanakuja kukupa majibu, yani unaisikia kabisa inavyozama ndani, namna hiyo. Kwa hiyo ni moja ambayo inampa mtu tumaini jipya ya kusema kwamba kwa uweza wake Mwenyezi Mungu, kwa mafuta haya naenda kupona.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, lakini tunasema mafuta haya ya dhahabu tunasema yukhaffifu alwazni wa yu'azzizu ash-shu'uru bish-shab'i lifitratin tawila liihtiwaihi ala al-alyaf. Sikiliza hii nayo, asema mwanachuoni huyu kwamba mafuta haya ya dhahabu maadamu ndani yake kuna mafuta ya tini, basi unaenda kupunguza uzito.
Naam.
Unaenda kupunguza Unajua kuna watu wengine ni wazito kweli kweli, yani ni kibonge, ni tipwa tipwa tetema.
uzito.
Sasa huyu mtu wa namna hii kupatwa na maradhi ya aina mbalimbali ni kitu cha kawaida tu. Kuwa na pressure ni kitu cha kawaida, sukari kitu cha kawaida, Magoti ni kitu cha kawaida, ganzi ni vitu vya kawaida, kwa sababu uzito umepita kiwango.
Heavyweight.
Yani mpaka ule mwili unashindwa kuubeba mwili, yani mwili kujibeba wenyewe.
Mtihani.
Umeona? Kwa hiyo hilo ni tatizo. Kumbe ukija kuyapata ya mafuta unaenda kupunguza uzito. Naam.
Kwa hiyo ndugu zangu, mkaribie sana siku ya Jumamosi na Jumapili. Pia vile vile mnaweza mkaja hata kwa siku ya kesho asubuhi tu majira ya saa 2, nyumba ya tiba na dua inakuwa iko wazi. Njoo ueleze shida zako mbalimbali, kwani nyumba ya tiba na dua inajikita kuwatibia maradhi mbalimbali binadamu ambayo yanawasumbua, yawe maradhi ya kishaitani, yawe maradhi ya kibiolojia, yawe maradhi ya kichawi. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana ndani ya nyumba ya tiba na dua inayopatikana hapa Mtwara mjini, maeneo ya Chuno Mnarani, karibia na barabara iendayo Machinjioni au shule ya msingi Chuno. Mkaribie. Kwa nini? Nyumba ya tiba na dua inashughulika na kuwatibia nyinyi Na nyinyi pia mje muwe wazima kama wengine, ili muweze kutafuta riziki na kufanya mambo mengine. Nyumba ya Tiba na Dua inatoa dawa zake mbalimbali kwa bei za punguzo, bei za ofa kila Jumamosi na Jumapili. Pia kuna dawa mbalimbali za maradhi mbalimbali. Kwa hiyo wewe njoo siku ya kesho asubuhi mapema tu ndani ya nyumba ya Tiba na Dua, uje utakutana na mashekhe pale, watakusikiliza, watakupatia dawa mujarab kabisa ambayo inaendana na tatizo lako, na pia watakushauri, kwa sababu kuna matatizo mengine wala hahitaji kupeana dawa, yanahitaji tu uje ushauriwe ufanye nini, basi unaenda kuondosha matatizo yote ambayo yanakukabili ndugu yangu.
Ushauri tu.
Ni hapa hapa Mtwara mjini. Karibu sana ndugu.
Tena kwa namba ya 0713439891, 0713439891, 0713439891, au kwa namba 0758678552, 0758678552. Ikhwan, ndugu zangu. Kwa hiyo mwanachuoni huyu akasema mafuta haya ya dhahabu, madamu ndani yake kuna mafuta ya tini, utaenda kupunguza uzito, lakini pia utaenda kupunguza, anasema wayuazizu shuuru bishabi lifitratin tawila, lakini pia itaenda kuondosha ile shida ambayo inamfanya mwanadamu ajihisi ameshiba shiba.
Ndiyo.
Anasema mimi nimeshiba, mimi hata kula kidogo tu nimeshiba, kula kidogo tu ameshiba. Sasa unamweza wewe umekula nini? Kutwa nzima tuko pamoja, siku zote tuko pamoja, unakula kitu gani? Basi yeye na mimi nimeshiba tu, matonge mawili matatu nimeshiba, matonge mawili. Kumbe hili linaweza kwenda kutibika kwa uwezo wake tabaraka wa taala.
Yaani anakuwa anakosa hamu ya kula.
Lakini naam, hamu ya kula wallah.
Kwa hiyo kwa mafuta haya aje apate mafuta ili aweze kuondosha hiyo hali ambayo inamsumbua.
Na kwa sababu hiyo ni kwa liihtiwaihi ala alyafi, kwa sababu mafuta haya yamekusanya alyafu za aina mbalimbali, yani ule mjumuiko wa madini mbalimbali yanapokutana kwa pamoja, maana yake mtu anaenda kumpelekea hamu ya kula katika hali za namna hiyo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia mafuta haya ya dhahabu, maadamu ndani yake kuna mmea wa tini, asema yandhimu amaliyati alhadmi wa yusahimu hadmi ad-duhuni alwajabati dasama, asema yataenda kufanya mpangilio mzuri wa mmeng'enyo wa chakula katika mwili wa mwanadamu, na hata hivyo itaenda kusaidia kwenda kufanya mmeng'enyo wa vyakula ambavyo vinavyoliwa kila siku, vyakula ambavyo vimejaa mafuta mengi.
Ndiyo.
Kwa hiyo itaenda kufanya uzuri wa namna hiyo. Kwa hiyo unakwenda kuondosha yale mafuta yanayogandamana katika utumbo. Na hata hivyo mwanachuoni anasema yukhalisu alfami min rawaih alkariha. Lakini pia mafuta haya ya dhahabu, maadamu ndani yake kuna mafuta ya tini, kama mtu ataenda kuyapata mafuta haya ya dhahabu na akaenda kutumia, basi ataenda kuondosha tatizo la harufu mbaya katika kinywa cha mwanadamu, na tutamwelekeza kwa namna gani aende kutumia. Kuna ile kusukutua kwa kutumia mafuta haya sambamba na maji ya moto, kama jinsi wanachuoni walivyoelekeza.
Ndiyo. Ndiyo.
Unasukutua ulimi wako na fizi zako na meno yako, hiyo inaenda kukata harufu mbaya ya kinywa. Kwa utaratibu gani? Utakutana siku ya Jumamosi katika hali ya namna. Inafikia pahala hata mtu unashindwa kumchumu mwenzako bana.
Hatari.
Mpaka mtu anakupa kwa nini inakuwa hivyo? Lakini pia mafuta haya tunasema yanshitu jidar almaida walamai wa yualij alimsaki wa yandhimu jihaz alhadhimiya min fadalati dara. Anasema mafuta haya yana uwezo mkubwa sana wa kwenda kusafisha jidar, yani kuta za utumbo, kuta za utumbo, kwa kuweza kuondosha zile fadalati, yale mabaki mabaki ya mavyakula.
Utumbo. Mabaki ya cheki.
Unakuta katika kuta za utumbo wa mwanadamu kuna mabaki mengi ya vyakula. Maganda ya maharage yapo mle, matembele yako mle, sijui spinachi ziko zimegandamana, sijui makaranga yamegandamana, korosho tunazotafuna kila siku yani unakuta vimegandamana, yani utumbo umebeba rundo furushi.
Matembele.
Sasa unakuta ka utumbo kenyewe ule mrija wake umebakia mdogo sana kwa sababu ya mgandamano wa vyakula katika hali za namna hiyo. Kumbe ungeyapata mafuta ya dhahabu, twende tukayanywe. Maadamu ndani yake kuna mafuta ya tini, tunaenda kusafisha. Na hata mtu akiangalia hata choo chake baada ya kujisaidia atakuta kwamba ni choo kimejaa mafuta mafuta mengi, kwa maana ya kwamba kimeenda kumsafisha na kumrudishia hali nzuri. Kwa hiyo hapa hahitaji hata kusema kwamba nikafanye surgery kwenda nikakate utumbo sijui nini, utumbo umekuwa mkubwa. Mafuta tu inatosha kabisa kuwa ni surgery maalum katika hali za namna hiyo. Lakini pia tatizo la imsak, Kukosa haja kubwa, kufungika. Mtu anapata haja kama haja cha mbuzi. Na hata yale mambo ya bawasiri yanayosumbua katika hali za namna hiyo yanaweza kutibika vizuri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia tunasema, anasema mafuta haya yana uwezo mkubwa sana wa kutibia anasema yamna الشعر الحيوية والمعادن ويمنع تقصف الأطراف. Kuna yale maradhi ya atrafi zile, mikono, kuna wale fangasi wa vidole kucha, nyama za kucha, Wallah.
Ndio. Ambao wanatafuna hizi nyama karibu na kucha, pembezoni mwa kucha humu. Naam.
Sasa kumbe kwa kutumia mafuta haya kwenda kuchua na kunywa ni tiba tosha.
Ndio.
Lakini pia kuzalisha mambo mengine mazito ambayo itakuwa ni kinga na afya katika mwili wako. Kwa hiyo njooni tunywe mafuta haya ya dhahabu. Tunywe kwa maana ya kunywa hasa. Kunywa mafuta wala hata usiwe na wasiwasi.
Kwa kiwango cha kidozi.
Kwa kiwango cha kidozi, kiwango cha kitiba, kiwango cha maelekezo.
Kulingana na kulingana na tatizo lako.
Hakika.
Kwa sababu maradhi yako tofauti ndugu zangu.
Hakika.
Kwa mfano mtu wa vidonda vya tumbo huwezi kumfananisha na mtu wa pressure.
Haiwezekani. Hata dozi zao ni tofauti.
Ni tofauti kabisa.
Ingawa dawa ni hiyo hiyo.
Dawa ni moja. Lakini maradhi yana ukubwa tofauti.
Yana ukubwa tofauti.
Kwa hiyo
na hata umri pia bwana Kimata. Umri pia inatakiwa uzingatiwe wa maradhi hayo.
Ndio.
Aliyeugua malaria leo si sawa na yule wa malaria ya wiki nzima.
Haiwezekani.
Tofauti.
Naam.
Hata ile hali ile taswira maalum ya mtu kumuona ni tofauti pia eti.
Naam.
Kimaumivu, kiugonjwa na hata kitiba pia.
Ndio.
Lazima huyu wa siku saba apewe kipaumbele haraka haraka, asije kakata moto. Biidhnillahi tabaraka wa taala, niseme ya kwamba siku ya Jumamosi ndiyo siku yenyewe ya uzinduzi wa mafuta haya ya dhahabu kwa mara ya pili, Jumamosi na Jumapili yake. Lakini hata hivyo nikwambie kwamba siku ya kesho ni siku ya Ijumaa ngapi? Ijumanne.
Manne.
Si ndivyo? Kama kesho ni siku ya
Ugonjwa wa kusahau sahau.
Bwana Kimata anakunywa mafuta, yuko kwenye dozi huyo.
Ukanywe mafuta leo.
Yupo kwenye dozi tokea hapo eti. Yupo kwenye nani? Kwa hiyo kesho tunaenda kukutana na wale watu mmoja mmoja binafsi mwenye jambo lake na kadhalika, aje tuweze kuonana na kulijadili katika hali ya namna hiyo. Ama nimalizie la mwisho ni kwamba sensa ni kitu muhimu sana. Sensa ni kitu muhimu sana sana sana. Hata Mwenyezi Mungu amefanya sensa au ameweka sensa katika mpangilio wake, ni sensa maalum. Maanake sensa ni idadi, au sivyo? Wa ahsa kulla shay'in adada. Mwenyezi Mungu ameviweka kila kitu kwa idadi maalum, na sisi taifa letu tunatakiwa tujulikane idadi kamili ili maendeleo yaweze kupatikana na mpangilio bora wa kimaisha uweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Inshallah nikutakieni kila la kheri. Kesho
Hebu wakumbushe namba za simu.
Tuendelee kuwasiliana kwa namba ya 0713 43 98 91. Kwa hiyo ambaye hukuweza kupokelewa hapa, usikate tamaa, sasa hivi utaweza kutupigia na tukakupokea kwa namba 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Nikutakie usiku mwema, amani na rehema zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.
Alamsik. Hivyo ndivyo tunavyomaliza Nyumba ya Tiba na Dua. Tukutane kesho Nyumba ya Tiba na Dua nyingine. Alamsik.